Siku moja mama yangu alishawahi kuniambia neno moja, akaniambia, mwanangu, ogopa sana kuwa funzo. Akiwa na maana hii, ogopa sana ukafanya jambo ambalo litakuja kukuharibia maisha, litakuja kugharimu maisha yako, litakuja kukufanya ujute na wengine wakafanya wewe kuwa funzo la kutokufanya hicho kitu baada ya wewe kuharibikiwa. Nilikuwa sielewi kwa sababu nilikuwa mtoto, lakini baada ya kukua ndipo nikaja kuelewa kwamba kuna mambo ambayo vijana na watu wazima na watu wengine mbalimbali wanakuja kufanya na baadaye wanakuja kujutia maisha. Lakini baada ya wenzao wao kujutia maisha, wengine wanawachukulia wao kama funzo ya kutokupita katika sehemu walizopita, lakini wao wanakuwa tayari wameshaharibika. Mwanangu, nikikumbuka hivi huwa nawaza sana na inanipa kufikiria sana. Narudi nyuma, namshukuru sana mama yangu kwa sababu Mungu alimtumia kuwa nafasi na kumfanya kuwa ni mtu pekee wa kunifundisha nisiharibike katika njia mbaya.